JLTV inakuletea tena habari za kielimu ambazo zinaendelea katika maonesho ya TVET 2022 hapa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo siku ya leo tunaingia katika banda la DIT na kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika banda hili hapa. Unapokuja kwenye maonesho haya, ni nini ambacho unaweza kujifunza au kuweza kukipata kupitia banda hili la DIT? Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Kimwaga, ni meneja masoko wa kampuni tanzu ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT.
Okay. Tunaanzia hapo kwanza. DIT inafanya nini?
DIT ni taasisi ambayo inatoa mafunzo, lakini pia tunafanya tafiti na tunafanya bunifu mbalimbali. Kwa katika kufanya bunifu hizo mbalimbali, kampuni tanzu ya DIT inabiasharisha hizo bunifu zinazofanywa na wanafunzi lakini pia na wanataaluma walioko DIT.
Tumezoea DIT ni chuo tu kama tunavyofahamu mara zote miaka yote, lakini leo tunasikia kuna company ndani ya DIT. Hebu tuambie sasa kuhusiana na kampuni ambayo ipo ndani ya DIT.
Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa na lengo la kubiasharisha zile bunifu zinazofanywa na wanafunzi na wanataaluma. Kumekuwa vitu vingi vinavyofanywa vya ubunifu, lakini vilifika mahali haviendi sokoni, na hatuwezi tu tukafanya kazi alafu tukaacha kwenye masoko. Kwa hiyo DIT kama taasisi ikaanzisha kampuni tanzu ili kuwezesha kuuza zile kazi zinazofanywa. Tuna bunifu mbalimbali zinazofanyika, mfano za taa za kuongozea magari, na hizi tumezifanya kwa kiasi kikubwa. Tumefanya projekti kubwa kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, tumeweka hizo taa za kuongozea magari. Lakini pia tuna mradi wa kuongeza mifumo ya gesi katika magari yanayotumia petroli. Lengo pia likiwa kuwapunguzia maumivu ya matumizi ya mafuta. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo tunafanya, lakini pia tuna bunifu mbalimbali. Wanafunzi wanabuni vitu vingi, kama hapa kwenye maonyesho wapo waliobuni vifaa vya kuweza kupurify maji yakawa maji yenye ubora zaidi, lakini kuna vifaa ambavyo vinaweza kuwezesha kubeba watoto waliozaliwa njiti kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine bila kupata shida. Lakini tuna product ambazo zinazalishwa kwenye maabara yetu iliyoko Dar es Salaam ya vifaa vya sabuni, mafuta ambayo inaweza kusaidia ngozi, lakini tuna sanitizer na sabuni. Lakini kwenye campus yetu ya Mwanza tunatengeneza bidhaa za ngozi. Hapa tulipo tuna viatu, tuna mikanda, tunatengeneza mipira ambayo inaweza kutumika kwenye mechi kubwa tu. Kwa hiyo hivyo vyote baada ya kuwa vimetengenezwa, kampuni sasa inavipeleka sokoni ili tuweze kuviuza na kufanya hii ikawa sio tu ni somo, lakini ikawa pia ni biashara.
Sawa sana. Umezungumza bidhaa mbalimbali. Hebu sasa tuanze na taa za barabarani. Tuisogelee pale, halafu tuiangalie taa hii na tuone utofauti na taa nyingine za barabarani ambazo tunakutana nazo. Hii ni taa, ina utofauti gani na taa nyingine ambazo tumezizoea?
Hii imeongeza kitu cha ziada kwamba ikifika mahali watoto labda au watu wanataka kuvuka barabara na magari hayana na hayasimami, anaweza akabonyeza ikawaka taa nyekundu na ikawastopisha magari na kuwaruhusu wao kuvuka bila changamoto yoyote. Kuna ambazo zilifungwa, tulienda mbali zaidi, zilifungwa mpaka ziliongezwa kamera, kwa hiyo inaweza ikapiga picha kwenye matukio yanaweza kujitokeza barabarani. Hizo tumezifunga zaidi kule Zanzibar, lakini ni taa bora, na kiukweli ukiona tumepata mikoa mingi na tuita kufanya, ujue tunatengeneza kazi zenye ubora zaidi.
Changamoto kubwa ni ile kwamba bwana mmeweka taa zinaruhusu magari sana, sisi wengine hatuwezi kutembea na nini.
Kwa hiyo ndio maana tunaongeza hiki sasa. Tukiona sisi tusioweza kutembea, basi unabonyeza utasimamisha magari ili nayo iweze kuvuka kwa urahisi.
Sasa hivi hapa mtembea kwa miguu ameambiwa asimame, nikibonyeza nitaruhusiwa kupita. Sasa hivi amebonyeza na imeruhusu mtembea kwa miguu aweze kutembea. Ni wewe ndio unaamua, sio taa ndio inaamua. Mtembea kwa miguu ndio anaamua kubonyeza ili aweze kuvuka kwa urahisi. Mfano wa taa hii unaweza kuipata Bagamoyo Road, eneo la Makongo pale shuleni. Unaweza kujiamulia kuweza kuvuka.
Kwa kubonyeza button. Na hii sasa ni teknolojia ambayo nadhani tunaweza kuipeleka mbali zaidi, lakini vile vile pia Mlimani City ipo kama hii, lakini tumesikia hapa DIT wanatuambia Mwanza nako wamefunga, Zanzibar wamefunga na maeneo mbalimbali. Tupo kwenye gari ambalo hili nalo ni gari la kawaida, lakini limetengenezwa kwa mfumo wa matumizi ya gesi kama ambavyo ametuambia. Tufafanulie sasa.
Magari haya sasa hivi tunachofanya, tunaongeza mfumo wa kutumia gesi. Hatuondoi mfumo wa petroli. Unaweza ukachagua sasa natumia gesi au natumia petroli. Hii yote tunaweka katika kuona tu jinsi gani tunaweza kupunguza maumivu au gharama za maisha kwa wananchi. Kwa hiyo tunafunga mfumo, hatudisturb chochote kwenye gari, tunaongeza tu mfumo ambao utakuwezesha kuingiza gesi, na tunapofunga mitungi huku kuna nyaya zinafungwa mbele, inaingiza gesi kule mbele, inaleta mpaka kwenye mitungi hii, na kuna nyaya ambazo zinatoa huyu kuingia kwenye engine. Na kiukweli matumizi ya gesi yanakuwa ni rahisi. Mtungi huu unaweza kuujaza kwa shilingi 22,000. Na ukiwa na magari madogo ambayo hayatumii mafuta sana, kwa mtungi huu mmoja unaweza kwenda kwa kilomita 200. Na kama hili kwa sababu ya matumizi yake ya mafuta kidogo yako juu, anaweza kwenda kati ya kilomita 150 mpaka 130 kwa mtungi huu wa kilo 15. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani anaweza kupunguza gharama za maisha.
Kwa hiyo unachagua mwenyewe kwamba sasa nitumie gesi, sasa nitumie mafuta.
Yes. Ndio. Kwa hiyo tunapofunga tunaongeza kitu ambacho kitakuwezesha kuchagua, sasa nachagua nitumie gesi au nitumie mafuta. Kwa hiyo kama huyu aliyefunga mitungi miwili, yeye anaweza kwenda kwa kilomita 250 mpaka 300 kwa shilingi 40,000 na kitu.
Hii itakuwa ni gari ya safari hii.
Umeona? Yes.
Naam, naam.
Tangu tumeanza kufanya mradi huu tumekuwa na mafanikio, magari yanayofika 1000 ambayo tumeyafungia mfumo huu wa gesi. Kwa mwezi Mei peke yake tumefunga magari yasiyopungua 160 na kitu. Kwa hiyo unaona ni mwitikio ni mkubwa na kila mtu anatamani kupunguza gharama za maisha. DIT wameliona hilo ni la muhimu. Karibu DIT iliweze kufungua mfumo wa gesi.
Safi sana. Kwa hiyo hii tukihitaji tunakuja chuoni au tuna vituo ambavyo tunafanyia sasa?
Kwa sasa bado tunafanyia kwenye chuoni pale Dar es Salaam, lakini tuna hakika muda sio mrefu tutasogea, kwa sababu hata sasa tunaona serikali inaharakisha kuwa na filling stations nyingi za gesi. Kwa hiyo na sisi tunasogea mbali zaidi, kwa sababu wahitaji wamekuwa ni wengi. Tangu tumeanza kwenye maonyesho haya Jumanne, uhitaji unauona ni mwingi kuliko tunavyoutegemea.
Safi sana. Bidhaa gani ambayo tunaweza kuiona siku ya leo tena?
Tuna bidhaa hizi tunatengeneza kwenye maabara zetu. Kuna zinazotengenezwa maabara ya Dar es Salaam na zinazotengenezwa maabara ya kampasi yetu ya Mwanza. Tuna sabuni za kunawia mikono, hizi zinatengenezwa kampasi yetu ya Dar es Salaam. Tuna hizi tunasema ni dawa ambazo unaweza kumwaga chooni kabla ya kukitumia choo na ukawa salama zaidi. Sabuni hizi nyingine ambazo tumetengeneza kwa kuchanganya vitu mbalimbali, tunatengeneza kwenye kampasi yetu ya Mwanza, na zote ziko hapa kwa ajili ya kuuzwa. Tunauza kwa bulk na kwa anayehitaji nyingi na hata anayehitaji pisi moja moja. Lakini pia kwenye kampasi yetu ya Mwanza tuna viatu, tunatengeneza boots nzuri kabisa. Hizi ni kazi zinazofanywa na wanafunzi na wakufunzi waliopo kampasi ya Mwanza. Vyote hivi viko hapa kwa ajili ya kubiasharishwa, si kwa maonyesho tu, lakini hata wanaohitaji, tukipata wanaohitaji kwa kununua mzigo mkubwa, basi kampuni iko tayari kwa kufanya kazi hiyo.
Kwa hivi ni vya kazi hivi, eh?
Ni kweli,
Viatu vya kazi hivi. Taasisi zetu za ulinzi na usalama waangalie hizi.
kwa kweli.
Lakini tumeshapata soko la bidhaa zetu.
Unajua sisi kwa sababu ni taasisi ya serikali kidogo watu hawapati uoga kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunapata, lakini tunaendelea kutafuta wateja wengi zaidi ili na sisi tuzalishe kwa kasi kubwa zaidi.
Wito wako kwa makampuni na taasisi ambazo zinatumia bidhaa ambazo mnazo.
Mimi nawashauri wakaribie DIT, hawatajutia kwa sababu bidhaa zetu tunatengeneza kwenye ubora wa hali ya juu. Wakaribie bila
Kabumbu, wale wataalamu wa kandanda, nadhani huu ni mpira bora sana kutoka Tanzania, made in Tanzania, Mwanza, eh? Safi sana. Nadhani Na wao pia vilabu vya mipira viangalie haya, sio kuleta kila kitu kutoka nje. Mipira tununue ndani.
Kwa kweli tuna mipira yetu na ubora wa hali ya juu.
Safi sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Vipi mwanafunzi afanye nini ili aweze kujiunga na DIT?
Sasa hivi tuko kwenye dirisha la udahili limefunguliwa kwa walio wanao apply nafasi za diploma. Kwa hiyo tuna deski pale ambalo lina taarifa zote za dawati, lina taarifa zote za usajili na ambao pia watahitaji kupata msaada jinsi ya kuingia kwenye kufanya application, basi wanapata usaidizi hapa hapa bandani bila shida.
Sifa?
Sifa lazima wawe wafaulu masomo ya science kwa pasi ile ya kawaida, physics, chemistry, biology, hesabu ni vya muhimu sana kufaulu ili uweze kuingia DIT.
Asante sana. Bila kushukuru na washukuru wote pia na wabunifu wengine wengi ambao wako humu ndani.
Asante sana. Karibuni DIT.
Asante sana. Kutoka hapa katika banda la DIT katika maonesho haya ya TVET 2022 hapa Jamhuri jijini Dodoma. Hii ni Jel TV.